Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: nchi zenye kipato cha juu zilisaidia zaidi wananchi wake kipindi cha janga la corona, imesema ripoti ya UNDP. Wakazi wa Kisumu waishukuru UNICEF kwa kuwafuta machozi. Na mashinani tutaelekea Sudani Kusini ambako waandishi wa habari wamepewa mafunzo ya uandishi wa amani. Baki nasi. Ni Alhamisi ya tarehe mosi mwezi Julai mwaka 2021. Karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP inaonyesha usaidizi wa kifedha kwa jamii ili kukabili umaskini uliosababishwa na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 ulikuwa mkubwa zaidi kwa wananchi wa nchi za kipato cha juu, huku wale wa nchi maskini wakiambulia kidogo sana au hata patupu. Lea Mushi na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa jijini NewYork, Marekani, yenye jina kupunguza umaskini, imetoa takwimu zinazoonyesha namna fedha zilizotengwa na serikali kwa ajili ya misaada ya kijamii zilivyozuia kusukuma watu kwenye kundi la umaskini. Pia imeonyesha sera ya misaada ya kifedha kwa wananchi wakati wa janga la corona au COVID-19 imekuwa jambo muhimu na kupunguza idadi ya watu ambao bila msaada huo wangeweza kuwa maskini. Ingawa utafiti huo umeonyesha juhudi kubwa za kupambana na kupunguza umaskini zilifanywa duniani, lakini inaonyesha juhudi hizo zilifanywa na nchi zenye kipato cha juu na cha kati, kwa kuwa nchi hizo zilikuwa na uwezo wa kumudu kutumia fedha zaidi kwa ajili ya ulinzi wa jamii. Msimamizi mkuu wa UNDP Achim Steiner anasema misaada hiyo ilitegemea zaidi unaishi nchi gani. Janga la COVID-19 lilisababisha kutolewa kwa idadi kubwa mno ya hatua mpya na za kibunifu za ulinzi wa jamii. Hiyo ni pamoja na matumizi ya misaada ya kijamii ambayo ilichukua jukumu muhimu katika kuwaepusha watu na umaskini. Lakini msaada huu ulitegemea zaidi unaishi wapi. Nchi tajiri zilitumia mara 212 kwa kila mwananchi wake kwa ajili ya ulinzi wa kijamii kipindi cha janga la corona ikilinganishwa na nchi zenye kipato cha chini. Takwimu zinaonyesha kuna utofauti mkubwa wa mapato yaliyokusanywa kwenye nchi tajiri na zenye kipato cha chini kwa ajili ya kusaidia kupunguza umaskini. Ulimwenguni kote, jumla ya dola za Kimarekani trilioni 2.9 ziliwekezwa kwa ajili ya ulinzi wa kijamii, lakini kati ya fedha zote hizo ni dola bilioni 379 tu ndio zilitumiwa na nchi zenye kipato cha chini. Wakati katika nchi zenye kipato cha juu zaidi walitenga wastani wa dola 847 za mtaji kwa ajili ya sera zote za ulinzi wa jamii ikiwemo misaada ya kijamii na bima. Nchi zenye kipato cha kati zilitumia wastani wa kila mtu wa dola 124, na kwa nchi zenye kipato cha chini jumla ya fedha za ulinzi wa kijamii kwa kila mtu ilikuwa ni chini ya dola 4 za Kimarekani. Hata hivyo, mchumi mkuu wa UNDP George Gray Molina amesifia baadhi ya nchi zenye kipato cha chini zilizokuwa na ufanisi katika kuzuia ongezeko la umaskini, pamoja na kugusia suala la uchaguzi wa sera kuwa ni jambo muhimu, kwani zinaweza kupunguza umaskini au kuongeza. Ripoti hiyo inaonyesha kulikuwa na uwezekano wa nchi zenye kipato cha chini kutenga asilimia 0.5 ya pato lake la taifa GDP na kulitumia katika misaada kwa miezi 6, kuitawanya kwenye usaidizi unaohusiana na masuala ya mapato.
Mvua za kila mwaka katika kaunti ya Kisumu magharibi mwa Kenya huwa ni mwiba kwa wakazi wa eneo hilo kwa sababu huwalaza nje kutokana na mafuriko. Hata hivyo, mwaka huu jawabu angalau limepatikana na kuwafuta machozi wakazi 1900 waliokumbwa na mafuriko ya kati ya mwezi Machi hadi Mei. Ripoti ya Ahimidiwe Olotu inafafanua zaidi.
Wakazi wa wilaya za Nyando na Nyakach jirani na ziwa Victoria katika kaunti ya Kisumu nchini Kenya. Kando na madhila yatokanayo na mafuriko yasababishwayo na mvua za kila mwaka, maji yanayofurika kutoka ziwani yamekuwa ni mwiba kila uchao. Isaya Odinga ni mmoja wa manusura wa mafuriko.
Wakati mafuriko ilikuja, tulikuwa tunalala usiku, ambao tunastukia tu maji imeingia kwa boma, ikaharibu vitu yote, makuku zilienda, yani manyumba zilibomoka. Sasa tulipata hasara sana.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake, shirika la Msalaba Mwekundu Kenya na World Vision wakaona shida itokanayo na mafuriko na kuwanyoshea mkono kaya 207 huko Kisumu.
Nimepata usaidizi tena, nimeshukuru sana.
Pata vitu kama blanketi, tumepata mkeka, tumepata sufuria na masahani na kijiko. Sasa nimeshukuru sana.
Wakazi hawa pia wanapatiwa fedha taslim na zina msaada mkubwa, ambapo Wangui Karanja, mkuu wa UNICEF kanda ya Kisumu, anasema fedha zina msaada sana kwa kuwa zinawezesha familia kununua vyakula na vile vile kununua mahitaji mengine ya kaya.
And this is to buy food items, but also, to address other needs at the household level.
Kauli hiyo inaungwa mkono na Teresa, mchuuzi wa sokoni Nyakach, akisema
We are very thankful because they are making us start a new life again. We are very thankful because they are making us start a new life again when the hopes are gone.
tunashukuru sana kwa sababu wanatusaidia kuanzisha upya maisha pindi matumaini yetu yalipotoweka, kwa sababu tunaweza kupika, tuna pahali pa kulala na watoto wetu wanaweza kujifunika kwa blanketi.
Because we can cook, we can get somewhere to sleep, and the children also can even get the blankets to cover themselves with.
Watu 1370 katika kaunti ya Kisumu wamepatiwa vifaa vya msaada na UNICEF na mahitaji yao ya muhimu pia yameshughulikiwa.
Punde ni mashinani ambapo tutaelekea Yambio, Sudani Kusini, ambako ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS umewapa mafunzo waandishi wa habari kuhusu jinsi ya kuandaa habari zisizoleta migogoro katika jamii.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia kwenye televisheni wa shirika kote duniani. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Miret Geresge mwenye umri wa miaka 25 ni mkimbizi kutoka Ethiopia, lakini sasa anaishi katika makazi ya wakimbizi ya Tunayodba mashariki mwa Sudan. Alilazimika kukimbia na nguo alizovaa tu na kuacha kila kitu machafuko yaliposhika kasi jimboni kwake Tigray Novemba mwaka 2020. Unyama alioshuhudia anasema bado unampa jinamizi kila alalapo. Flora Nducha anasimulia zaidi.
ከምዚ ንባዕሉ ብሰላም ንወፃእ ኣይመስለንን።
Katika makazi ya wakimbizi ya Tunayaba, Sudan, Mehret anakumbuka yaliyomsibu akisema hakutegemea angeweza kutoka akiwa hai. Aliogopa sana na ulikuwa ni usiku wa manane. Alivyonusurika, anasema asilani hawezi kusahau, kwani ilimbidi kujificha msituni kwa siku 4 na kisha kutembea mwendo mrefu hadi kuwasili hapa Sudan. Ameshuhudia ukatili na unyama wa hali ya juu ambao bado unasumbua fikra zake kila uchao.
ሰብ ንሰብ ንባዕሉ ሽዑ እናተጋጨና ምስ ባጃጅ ምስ ሰብ እናተጋጨኻ እዩ እናተዳፋእካ እዩ እቲ መንገዲ ንባዕሉ ዕልቕልቕ ማለት እዩ።
Ilikuwa kama tunaangalia sinema kwenye runinga, lakini haukuwa hadithi, bali inatutokea sisi katika maisha yetu.
ኩሉ ሰብ ካብ ገዝኡ ሃዲሙ
Watoto na kina mama walibakwa, wanawake wanateseka, kina mama walikuwa wanajifungua na kulazimika kukimbia kwa miguu siku hiyo hiyo.
ካብ ወፂና እንደገና በረኻ 3 መዓልቲ ዝኣክል ኣብኡ ፀኒሕና። ካብ ወፂና እንደገና በረኻ 3 መዓልቲ ዝኣክል ኣብኡ ፀኒሕና።
Tulikuwa na bahati sana kunusurika.
Mehret ambaye kwa taaluma ni mhandisi, licha alichoshuhudia kupoteza kazi yake na uwezo wake wa kujikimu kimaisha, anasema kamwe hatokata tamaa, ana matumaini na mustakabali wake.
መጀመርታ ካብ ህፃንነት ጀሚሩ ጅምራ ክልቲኡ ነይረ ፓይሎት ምስቲ ዝነበረ ሽዑ ግዜ ምስቲ ኮንስትራክሽን ሽዑ ወሲደ ካብኡ ኣዕብየ ሕጂ ከዕብዮ ይምነ ነይረ ቀደም
Nilikuwa mkufunzi wa masuala ya ujenzi na sasa hapa nafanya kazi kama msimamizi wa eneo. Mungu anatuambia tusipoteze matumaini, nami sitopoteza, bali natumai kuwa na amani katika nchi yangu. Hapo awali hatukujua thamani ya amani, lakini sasa tunatambua umuhimu wake kwa sababu tumeipoteza.
ሕብረተሰብና ኣብኡ ከይዱ ናይ ቋንቋ ሕፅረት ክህሉ ይኽእል ከይደ support ይገብሮ።
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, maelfu kwa maelfu ya raia wa Ethiopia wamevuka mpaka na kuingia Sudan, ambako shirika hilo sasa limewahamishia kwenye makazi maalum ya wakimbizi na wadau wanaowapatia msaada wa kibinadamu unaohitajika. Hata hivyo, UNHCR inasema fedha zaidi zinahitajika ili kukidhi mahitaji ya wakimbizi hao walioko Sudan na wakimbizi wa ndani waliotawanywa kila kona jimboni Tigray.
Na sasa tunaelekea mashinani nchini Sudani Kusini ambako kitengo cha mawasiliano na habari kwa umma cha UNMISS kimeandaa mafunzo ya siku 3 kwa waandishi wa habari katika jimbo la Equatoria Magharibi ili kuwapa maarifa muhimu juu ya uandishi wa habari wa amani bila ubaguzi. Cheku Susan ni mwandishi wa habari wa Radio Anisa FM ya Equatoria Magharibi, anaeleza alivyonufaika na mafunzo hayo.
I have learned a lot in gender equality in journalism, which most of people doesn't consider much.
Nimejifunza mengi kuhusu usawa wa kijinsia katika uandishi wa habari ambayo watu wengi hawazingatii sana.
And also I learned about
Nimejifunza pia kuhusu uandishi wa habari wa amani.
peace journalism, how you can record a story during conflict, not to depending in one part or being a buyer in your stories.
Jinsi unavyoweza kurekodi taarifa wakati wa mizozo, kutoegemea upande mmoja au kuwa na upendeleo katika taarifa zako.
Kila la heri Cheku Susan katika kwenda kuyatekeleza hayo kwa vitendo. Nami kufikia hapo naweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN, halikadhalika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews ambayo unaipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.